Serikali kuu nchini ikiendelea kutia jitihada katika ukuzaji na uboreshaji wa miundo misingi katika maeneo kadha. Halmashauri ya bandari katika kaunti ya Mombasa KPA imepongezwa na wakazi na pia watumizi wa feri katika kivukio cha Likoni, hasa kwa kuondoa msongamano ulioshuhudiwa awali. Zaidi ya abiria 300,000 na magari zaidi ya 6,000 zikiwemo bodaboda zikifaidika sana kila siku, hapa ikiwachukua tu dakika 5 kwa abiria feri kuvukia.
Kitambo ulikuwa unafika feri unakaa hata 15 minutes to 30, lakini sasa ukifika feri 5 minutes ushavuka ng'ambo ya pili. Yaani kazi inafanyika vizuri zaidi. Alafu pia ukora ambao ulikuwa ukifanyika miaka mingine imepita, sasa hii sijasikia mtu amekakanywa kibeti, sijasikia mtu amekatwa. Na hata ukisahau mkoba wako ukiwa maeneo ya feri unapata na kuwa salama. Alafu pia ajali zimepungua.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na mkurugenzi mtendaji wa KPA Kapteni William Ruto, huduma ya feri inarahisisha usafiri, hivyo kuimarisha biashara, utalii na pia viwanda.
Management ya Kenya Ferry, hata wale walikuwa wanalala hawachi kazini. Unakuta feri ni moja, sasa hii feri tano ziko kazini. Within 5 minutes umevuka. Chamu hakuna. Kama zile siku ambazo tunajua Friday, Thursday, gari zilikuwa zinafika kule Posta, zingine zinafika kona polisi, sasa hii hakuna. Hata sasa hii ukiangalia gari hakuna, kazi inaenda vizuri. Hata wananchi wameanza kufuata sheria ya Kenya Ferry. Hata accident ile tulikuwa tunaona daily, mpaka usikie gari imeanguka kwa maji, mtu amekufa, hiyo kitu hakuna.
Ukamilishaji wa barabara ya Dongo Kundu unatarajiwa kurahisisha usafiri katika maeneo hayo, sio tu kuondoa msongamano katika kivukio cha Likoni, bali pia kuunganisha barabara kuu ya Mombasa na Nairobi, barabara ya Mombasa hadi Malindi na pia Mombasa hadi Lungalunga. Ukusanyaji wa ushuru kwa magari yanayopita ukiongezeka kutoka milioni 30 hadi 56 kila mwezi baada ya mfumo wa pesa taslim kuwekezwa.
Tunajua kwamba kuna barabara mpya ambayo inaanzishwa kutoka SGR ambayo ita connect to Mteza ambayo itafunguliwa mwaka ujao mwezi wa 3 kulingana vile rais alisema. Hii yote ni njia ambazo zimewekwa na serikali pamoja na KeNHA na Ministry of Transport kuhakikisha decongestion ya within the CBD itoke ili improvement ya maeneo haya yawe yako usalama na watu wana biashara inafanyika na pia uchumi wa hii sehemu uende juu.
Fredrick Wambua, Undugu TV.